Historia yangu bwana, kusema kweli ni kimpira, tuseme ile serious kabisa kwamba sasa ndo umeshamaliza habari zingine za shule na nini, ndo unaingia kwenye mpira moja kwa moja.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa ni kwenye 2005.
Mm.
2005 natoka shule ndo naanza safari yangu yani ya mpira sasa, kwamba sasa mpira na mimi, mimi na mpira.
Mm.
Hapo safari yangu ilianzia, kuna timu moja inaitwa Rangi Tatu Sports. Unajua hapa ni Mbagala Rangi Tatu.
Mm.
Hapa ni Mbagala Rangi Tatu. Kwa hiyo mimi wakati nakuwa nilikuwa naishi hapa.
Mm.
Timu yangu inaitwa Rangi Tatu Sports. Nafikiri umepita, kuna uwanja mmoja wa shule hapo.
Mm.
Hiyo ndo timu yangu ya kwanza hiyo.
Mm.
Sikukaa sana lakini kama miezi 5 tu. Umeona? Nimekaa na hii timu kama miezi 5, baada ya hapo nikahama. Nikahamia timu moja inaitwa Kimbangulile. Kimbangulile nayo sikukaa sana, kama miezi tunaweza kusema kama mwaka hivi. Hapo ndo naondoka naenda timu moja inaitwa Mbagala Market.
Mwaka hapa kwa hiyo ilikuwa 2006 sasa.
Yaani hiyo ni 2006 hiyo.
Okay.
2006 hiyo. Hapo mimi naondoka naenda Mbagala Market. Hiyo ndo naweza kusema ndo timu yangu ambayo imenitoa kwenye maisha haya ya mpira. Kwa sababu ndio timu ambayo
Kwa hiyo Mbagala Market 2007.
2007 hiyo.
Okay.
Yaani hiyo kwa sababu hiyo ndo African Lyon baadaye unajua.
Ah, yeye anakumbuka. Mm.
Hiyo ndo African Lyon baadaye. Kwa hiyo katika safari zangu za mpira nilipita kwanza huko, then ikaja kufanyaje hiyo? Ikaja kuuzwa.
Mm.
Hiyo ikaja kuuzwa baadaye ikawa African Lyon. Umeona? Ambayo ndo nimekaa pale kwa misimu mingapi? Yaani baada ya kutoka Mbagala Market kuwa African Lyon, ina maana yenyewe kama yenyewe African Lyon kama African Lyon nimekaa miaka 4.
Mm.
Miaka 4 hiyo, mwaka mmoja wa Mbagala Market ilikuwa daraja ya kwanza, baada ya hapo African Lyon ina maana ni ligi kuu. Umeona?
Ndio.
Uko vizuri hapo?
Niko vizuri. Ah, okay.
African Lyon ndio ligi kuu inaanza hapo, ndo msimu wa kwanza nacheza ligi kuu hiyo 2009.
Mm.
Nikiwa niko African Lyon kwa misimu 4 nimekaa hapo. Hapo nimekaa kwa misimu 4, baada ya hapo timu inashuka ile.
Mm.
Timu inashuka mimi nakimbia.
Mm.
Timu inashuka mimi nakimbia, naenda wapi? Naenda JKT Mgambo Tanga, ambako nilikaa miaka mingapi? 3. Nilikaa huko misimu 3. Kwa misimu 3, baada ya pale tena timu ile inashuka.
Mm. Na kulikuwa na changamoto.
Umeona bahati mbaya iliyopo hiyo.
Ah, Mgambo naye ikashuka.
Mgambo nayo ilishuka. Baada inashuka na mimi tena nikakimbia tena hapo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hapo tena nikakimbia, nikakimbilia Mbeya.
Prison.
Nikakimbilia Prison hapo.
Mm.
Prison nimekaa msimu mmoja peke yake.
Mm.
Msimu mmoja peke yake. Baada ya msimu mmoja ulivyoisha ulikuwa wa 16 17.
Mm.
16 17. Ndo nimekaa Prison.
Mm.
Baada ya hapo msimu mmoja ulivyoisha nikakimbia nikahama mtaa.
Mm. Mbeya City. Lakini hii ilikuwa haijashuka.
Ya hiyo ilikuwa haijashuka.
Ah, okay. Mm.
Hiyo ilikuwa haijashuka. Nimehama mtaa hapo nikaenda Mbeya City. Mbeya City nimekaa misimu miwili.
Mm.
17 18 na 18 19. Ina maana misimu hiyo miwili sasa ukitoa Mbeya City ndio unakuja kuupata msimu huu hapa.
Na wa 19 20.
Wa 19 20.
Mm.
Umeona?
Mm. Okay. Katika timu zote hizo ulizopitia, kwanza yani ulikuwa umeanza na soka moja kwa moja, yani ndio ile mtu umetoka from school kuingia kwenye soka. Pesa yako kubwa kuishika kwenye hizi timu ulizopitia ni shilingi ngapi na ulifanyia nini?
Yaani mara ya kwanza kabisa ambayo yani nashika pesa ni kubwa.
Mm. Na ilikuwa timu gani?
Wakati huo ndo Mbagala Market imepanda inaelekea Premier sasa.
Mm.
Sasa pale wakati huo inaelekea Premier, ina maana hiyo sasa si Lioni.
Kolioni. Eh.
Hiyo Lioni kwa sababu sisi ndo tulikuwa mule, ndo tumepanda panda nayo.
Mm.
Kwa maana sasa pale ndo Inabidi sasa itengenezwe mikataba ambayo ni ya Premier tena, umeona?
Mm.
Kwa sababu huku chini tulikuwa tunacheza kama vile hakuna mikataba.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa pale itengenezwe mikataba ya Premier.
Mm.
Nilikuwepo mimi, alikuwepo Mbwana, alikuwepo na wengine wengine walikuwepo. Hapo sasa hapo juu hapo na saini mkataba wa miaka mingapi?
Mm.
Na saini mkataba wa miaka hii mitatu.
Mitatu. Mm.
Na saini na African Lyon mkataba wa miaka 3.
Mm.
Umeona? Pesa ambayo nililipwa hapo 800,000.
Mm. Mm. Kwa miaka 3. Ndio walionea.
Kipindi hicho yani hapo mimi hapo hata kama mtu ukiniambia eti nimeonewa huwezi kuniambia habari hizo. Yaani hapo Premier League ndio hii hapa mlangoni, huwezi kuniambia nimeonewa.
Ilikuwaje? Eh. Mm.
Yaani hapo mimi sitakuelewa.
Mm.
Umeona?
Yeah.
800,000 ndio pesa ya kwanza ndio napewa, yani kubwa, yani ndo kubwa ninashika kwenye mpira yani.
Mm. Wewe kulipwa. Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Yani da 800,000 hii.
Mm.
Kwanza kwa sababu wakati tunasaini hiyo mikataba ligi ile ndio inaishia, yani kuna mechi kama mbili mbele ndio ligi ile ishe daraja ya kwanza sasa.
Mm. Ilikuwaje hiyo ulivyopewa 800,000? Yaani ilikuwaje siku hiyo kwako ulivyoishika tu kwa mara ya kwanza, ama wakati wanawasainisha wakasema wawepo na wazazi wenu, ama uliamua kujisainisha mwenyewe huko huko?
Yani sisi, yani kila mtu mwenyewe yani. Kila mtu mwenyewe yani haya masuala ya kufika huku yalienda huko huko yani kwa sababu tulikuwa tunakaa camp unajua tuko daraja ya kwanza tulikuwa tunakaa camp moja hivi hapo mbele hapo.
Mm. Mm.
Sasa baada ya wale watu kuja tena pale uongozi nini bwana tuna safari ya kwenda hivi, kwanza tukaonana na mabosi huko pale tena hakuna tena habari za huku si nyumbani si kwa baba si nani, watu wakanyanyuka pale pale
Mm. Kwenda kusaini.
kwenda kusaini. Umeona?
Ulipokeaje na ulifanyia nini?
Da, ile hela bwana nilivyoishika.
Mm.
Kwanza niliipokea vizuri kwa furaha, unajua hujawahi kukamata hela kama ile.
Mm.
Alafu ghafla inakuwa kama vile niliipokea vizuri sana. Alafu nilivyoipokea geto langu unajua kipindi hicho lilikuwa halijakamilika kamilika, lina vitu kibao yani halina.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyoishika kwanza nikaja kuboresha geto, nilikuwa kipindi hiyo unajua TV hizi flat flat unajua zilikuwa hazijaenea enea hizi.
Mm. Mm.
Yani haya machogo chogo nini, lakini mimi sikununuaga TV, mimi nilikuwa nina kompyuta zile za zamani zile.
Mm.
Na lile nini lile ndo mnaliita nini lile?
Nini eh.
Monitor sijui na CPU yake. Yani mimi hapo ndo mambo yangu namalizia hapo, kama ni muziki nachukua na hifadhi humo, video nachukua na hifadhi humo, basi mimi ndo nakuwa deal nalo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda nikanunua lingine, nikaliweka pale na CPU lake.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nikanunuaga viti fulani, sofa hizi zilikuwa sofa hizi na hizi.
Mm.
Sofa zilikuwa kipindi hicho ukiwa nazo hizi kidogo wewe umechangamka. Nikanunua vile vya kawaida vya mbao vile. Unajua vile viti vya mbao vile na mito yake vile.
Yeah. Mm.
Nikanunua vile na mito yake full, nikaweka ghetto.
Mm. Mm.
Umeona? Yani kidogo ghetto likawa limependeza pendeza, kapeti kidogo chini, yani nikaboresha boresha yani vikorokoro fulani. Basi ghetto likawa limenoga, mimi nikawa na enjoy. Ndio ikaishiaga hivyo hiyo hela. Na kula kula nini ikaishia hivyo.
Mm.
Umeona?
Mm. Kwa nyingine iliyobaki kama matanuzi.
Hiyo nyingine tena ikawa ndio hivyo tena unakula kula tena nini?
Mm.
Umeona? Simu ndo kipindi hicho simu sijui flat flat sijui hizi nini hizi simu hizi.
Kwa simu ulinunua shilingi ngapi?
Simu nilikuwa nayo moja ya kibwege tu kama 60,000 hivi.
Mm.
Kama 60,000 kimoja cha batani tu hivi nimekipenda mwenyewe nikakinunua.
Mm.
Basi nikawa natumia.
Na carpet?
Carpet kama shilingi 30,000 hivi.
Ni sofa?
Nilichonga kama 200,000 kama na 80 hivi.
280,000.
Nikaja nikanunua na ile pale mito ile ilikuwa kama laki na 50.
Mm. Mm.
Full ile nikaja nikaisambaza pale.
Mm.
Umeona? Basi ndo nikawa na enjoy hivyo. Na lile lina nini lile li computer lile nilinuaga lile ilikuwa 120,000.
Na kompyuta? Mm. 120,000. Na mzee amkumkumbuka.
Mzee atakuwa alikula kula lakini zile ndogo ndogo tu kwenye 50 50 ngapi atakuwa. Baada ya hapo sasa ndo nikaona ndo nikaanza kuona kwamba kumbe kweli kumbe soka kumbe ni kazi kama nyingine tu.
Ya, ulipata taswira gani?
Kwamba inakuwaje ni milioni nimepokea. Na hapo unajua wakati huo una sign hiyo hela unapewa na maneno.
Mm.
Wewe unafikiri watu wanaofanya kazi maofisini huko wanaweza kushika hela hii kwa mara moja tu? Mpira huu unalipa. Umeona? Mpira huu unalipa.
Mm.
Mtu anayefanya kazi ofisini hii 800,000 anaitafuta, lakini wewe leo hapa sasa sisi tumekupa tu 800,000, alafu hamna mtu yote ambaye anakujua wewe kwenye mpira, hakuna mtu yote anayekujua wala nini, lakini sisi tumekupa 800,000 tu leo hapa.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Basi nikasaini pale na mshahara wake huyu 200,000.
Mshahara ulikuwa 200,000 nitaka nikuulize.
Mshahara ulikuwa 200,000.
Mm. Mm.
No kubageni no nini yani hiyo.
Wao ndo wanakupangia.
Ala. Yaani hiyo unawekewa, huyu mshahara wake utakuwa 200,000. Umeona? Basi uulizi yani. 200,000 poa, umesaini, umeshachukua hela yako, basi wewe maisha yanaendelea tena.
Mm. Maisha yanaendelea. Mm.
Umeona? Kwa ikawa hivyo nina usia mwingi, umeona hela mpira ni kazi, nyie msidharau mpira sijui na nini. Umepata leo 800,000, mshahara utalipwa 200,000. Umeona? Kwa hivyo kila mwezi unakuwa unaingiza 200,000. Watu wanahangaika, watu wanahangaika asubuhi, wanapanda magari, wanaenda makazini, sijui wapi wanazurura. Mtu apati 200,000 kwa mwezi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ile nayo inakuingia, unaona da. Kwa hiyo kumbe nikizingatia kumbe kumbe itanisaidiaga kumbe.
Yeah, itanisaidia. Mm.
Basi ndio ikawa hivyo yani. Kwa hiyo tukawa ile sasa ndo mtu ndo umetoa macho sasa, ile umeng'ata meno kwamba maisha yangu mimi ndo haya.
Yamebadilika.
Maisha yangu yashabadilika.
Na wakati huo mdogo wako pia ulijua amechukua shilingi ngapi?
Ye, nakumbuka alichukua milioni 3.
Mm. Mm.
Yeye ndo alikuwa star wa timu. Yani kipindi hicho timu inapanda, yeye ndo alikuwa star wa timu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Yani nakumbuka kwamba yeye alichukua milioni 3 na hao watu ambao tulisainishwa kipindi hiyo, yani ambao tulikuwa yani ndo tunakuja yani kwenye mpira tujulikani.
Mm.
Yeye yani ndo alichukua hela nyingi kwa sababu alikuwa anaona kama vile bidhaa fulani adimu sokoni, umeona?
Mm.
Kwa hiyo si wengine na kwa sababu wao wenyewe ndo walikuwa wanapanga hizo kwamba wewe utachukua 800,000 mshahara 200,000, lakini yeye hawakumpangia hivyo.
Mm.
Yaani baada ya kuvutana walivutana naye ndo ile basi hapo nipeni hiyo milioni 3 kwa sababu yeye ndo alikuwa star yani.
Mm. Kwa miaka?
Kwa miaka yule ilikuwa mitatu, ilikuwa mitatu.
Miaka 3. Mm.
Na yeye ilikuwa mitatu vile vile.
Mm.
Umeona?
Na mshahara yeye?
Mshahara yeye ilikuwa 300,000 nafikiri kama sikosei, 300,000.
Mm.
Huo ndo mshahara wake wa kwanza anachukua.
Mm.
Nakumbuka vizuri yani.
Mm. Sasa ilikuwaje mpaka nabishana nao? Kuna mtu alikuwa anamsimamia nyuma yake ambaye labda pengine alikuwa anabageni nao.
Hakuna mtu aliyekuwa anamsimamia.
Yeye mwenyewe alikuwa anabisha.
Yaani yeye mwenyewe alikuwa anaamini kwamba
Mm.
mimi hapa mpaka hawa wanakuja na nani hivi, kwa hiyo mimi hapa mimi yani mimi naweza.
Mm.
Afu na kwa sababu yeye ndio timu alikuwa ameibeba. Yani mpaka inafika pale goli nyingi sana alifunga.
Mm. Alifunga ya nakumbuka siri.
Mpaka kwa hiyo tuseme kama vile aliipandisha timu yani mabegani mwake.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo alikuwa ana jeuri ya kufanya chochote kile.
Mm. Na baada labda wewe kujua kwamba umechukua hiyo na yeye hiyo, akukwambia pengine bro goma. Mm.
Hakuniambia.
Mm.
Yaani yule hakuniambia.
Kwa haraka haraka ulimshauri nini?
Ye.
Eh.
Mimi sikumshauri lolote lile.
Mm. Kila mtu akafa na chake.
Yani yeye nilivyoona yeye anakomaa vile, nilijua tu mwisho wa siku atafikia muafaka, lakini katika hilo mimi sikuingilia wala sikuchangia chochote.
Mm. Mm.
Yeye alisimama kama yeye tu.
Mm.
Basi wakawa wamempa hiyo.
Okay. Kadri siku zilikuwa zinaenda maisha yakawa yanabadilika sasa baada ya kukaa na Lioni miaka 3, nadhani ukawa umepata experience kwamba soka inawezekana. Pengine yale ilikuwa ni maneno tu, unajua sehemu yoyote ili ufanye kazi lazima akutishe na mambo mengi hata kama kitu kinawezekana. Hata sasa dau likaanza kubadilika ulipokuwa unaenda timu nyingine na mshahara.
Hapo tena mambo yakawa yana change. Unajua African Lyon baada ya kusaini hiyo miaka 3 hiyo.
Mm.
Unajua hapo kwenye hiyo miaka 3 tena hakuna tena hela hapo.
Mm.
Hakuna tena signing fees hapo.
Mm. Kwa kuna 200,000.
Wala usije ukafikiria una 200,000 ya mshahara ambao labda usifikirie pengine labda watakuja wataboresha hivi na hivi, hakuna.
Mm.
Japo mara ya kwanza kabisa wakati na sign huo mkataba kuna kitu ambacho niliahidiwa.
Mm. Mm.
Unajua kuna kitu ambacho niliahidiwa. Niliambiwa ukiingia kwenye kikosi cha kwanza wakati huu wa Premier League mshahara tunakuboreshea.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Huwezi kuamini wakati ligi inaanza mimi kwenye kikosi cha kwanza nimo.
Mm. Mm.
Lakini hakuna kitu ambacho kiliboreshwa.
Mm.
Yani kila kitu kilibaki vile vile. Mimi nikachukulia poa tu.
Mm.
Umeona? Nikakubaliana na ile hali tu kwamba bana watajua wenyewe kama siku watakuja watarudi, watataka kuboresha sawa, wasipotaka basi.
Mm. Mm.
Japo kuna siku moja nilishai kuulizia kwa sababu huyo mtu ambaye tumeenda kusaini mkataba kuna muhindi mmoja ndo tumemkuta hapo ofisini.
Mm.
Kipindi hiyo timu iko chini ya Mo Dewji ujue.
Mm. Ndo aliyenunua ya.
Alinunuaga.
Mm.
Kwa hiyo tulivyoenda kusaini kwa tumemkuta kuna muhindi mmoja hivi ambaye ndo alikuwa yule kama mratibu wa timu, yani alikuwa mtu ambaye yuko karibu sana na timu.
Mm.
Kwa hiyo wengi alikuwa anatufahamu fahamu.
Mm.
Yeye ndo aliniahidi hivyo, aliniambia ukiingia kwenye kikosi cha kwanza naboresha mshahara na kila kitu.
Mm. Mm.
Na ukimaliza msimu wa kwanza na maana tutakaa tuta review tena mkataba wako, kuna kiasi cha pesa sisi tutakuongeza.
Mm. Mm.
Mimi nikakubali.
Lakini haikuwa hivyo mpaka unamaliza.
Haikuwa hivyo. Mimi niliingia kwenye first 11, yani ligi inaanza.
Mm. Mm.
Mimi nikaingia kwenye first 11. Lakini haikufanyaje?
Mm.
Haikuboreshwa mpaka msimu unaisha, ile timu inaondoka chini ya Mo. Ile timu ilikaa chini ya Mo kwenye msimu wa Premium ni mmoja tu.
Mhm.
Baada hapo iliondoka. Kwa maana hiyo ilivyoondoka yeye, ina maana mmiliki mpya tena, yeye alivyokuja alisema kwamba mimi nimenunua timu ikiwa na wachezaji na ninajua watu wana mikataba yao, umeona?
Akawa mtu mwingine. Mm. Eh.
Kwa maana hiyo tusitegemee kwamba eti nimenunua timu afu tutakaa mezani, hakuna.
Eh, tutaboreshwa eh. Mm. Mm.
Nimenunua timu ikiwa na wachezaji. Sasa wakati huo kwa bahati mbaya mbwana alikuwa ameondoka.
Mm.
Baada ya msimu mmoja kuisha ndo akaenda Simba yeye.
Ndo akaenda Simba eh. Na iliwahi kutokea mkacheza sehemu moja wakati mko Rioni kabla hajaondoka kwenda Simba, mkapanga wote kwenye first 11?
Umeona? Yani mechi ya kwanza mimi nacheza Premier, ligi inaanza nipo na yeye.
Mm. Mlicheza na nani?
Ilikuwa mechi na Yanga.
Rioni vs Yanga.
Lion vs Yanga hiyo.
Ilikuwaje? Yeye alicheza namba 1-1 ilikuwa.
1-1 draw hiyo.
Taifa.
1-1 draw hiyo.
Mm.
Umeona? Yani kwa hiyo mimi mechi yangu ya kwanza nacheza ya Premier League na yeye mechi yake ya kwanza anacheza ya Premier League, tumecheza pamoja.
Ilikuwaje hiyo yani wewe ulicheza namba ngapi na akacheza namba ngapi?
Mimi nilicheza namba 8, yeye alicheza namba 9.
Walikuwa wajaribu.
So tujaribu. Yaani hapo tuko moto afu mpira tunautaka, si unajua? Yaani mpira tunautaka, yani tuko moto hapo. Mimi namba 8, yeye namba 9.
Mm.
Umeona?
Mm. Eh.
Mechi ile ikaisha 1-1. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na dakika 90 zote mlicheza.
Mimi nilicheza kama dakika 80 hivi.
Mm.
Nikatoka. Yeye ndo alicheza dakika 90.
Na nani alifunga bao?
Goli alifunga mtu mmoja anaitwa Rashidi Gumbo.
Nani
Rashidi Gumbo nafikiri baada ya msimu huo ndo wote waliendaga Simba, alikuwepo yeye na huyo Rashidi Gumbo.
Mm.
Wote waliendaga Simba.
Na ulikuwa una feel vipi wakati unacheza naye mle uwanjani?
Wakati nacheza naye, mimi kwanza yani wakati nikicheza naye nilikuwa najiamini sana kwa sababu yani ni mtu mmoja ambaye yani ukiwa naye unajua kabisa hapa mbele tuna mtu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unajua kabisa hamna kinachoharibika.
Mm.
Yani nilikuwa najisikia furaha sana afu nilikuwa najiamini zaidi.
Mm.
Zaidi ya vile ambavyo huwa ninajiamini nikiwa na yeye.
Mm. Baada ya kwenda huko JKT mambo yakabadilika JKT Mgambo.
Umeona sasa baada ile timu pale ilivyoshuka.
Mm.
Sasa yani kwa sababu mimi ndo kwanza nilikuwa nimeanza tu kucheza Premier ile baada ile, kwa hiyo baada ile misimu minne unajua bado unakuwa bado hujatengeneza ile jina kivile.
Mm. Mm.
Sasa baada ile timu ilivyoshuka, mimi nikaona mmoja wa watu ambao watashuka na hii timu ni mimi.
Mm.
Lakini kumbe kuna watu wanafuatilia.
Mm.
Umeona?
Mm.
Siku moja tu nimekaa zangu na nilikuwa na hapo wakati huo pre-season unajua ilikuwa imeshaanza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajiandaa na ligi daraja ya kwanza.
Mm.
Japo mkataba mimi nilikuwa sina tena.
Mm.
Umeona? Sasa imekwenda wakati nazungumza nao sasa wale watanipa kitu gani?
Mm.
Ili mradi niendelee kucheza ile timu kwenye daraja ya kwanza.
Mm.
Kuna wale watu wa Mgambo pia wakanipigia simu.
Mm.
Bwana, kuna mtu sisi tunamtuma anakuja da huko, utakuja kuzungumza naye, sisi tunakutaka.
Mm. Mm.
Umeona? Na bahati nzuri kwamba hapo Mgambo ndo walikuwa wamepanda ligi wakati sisi tuna msimu ule wa kushuka, wao ndo walikuwa wamepanda, ndo msimu wao wa kwanza. Kwa walivyonicheki, nikamwambia basi fresh, nyie mkifika mjini hapa mtaniambia. Kweli walipofika mjini jamaa wakanipigia wale. Umeona? Wakanipigia siku hiyo tukaongea nao, tukawa tumekubaliana sasa hapo kwamba mtanipa milioni 2. Mtanipa milioni
Dau la usajili.
mtanipa milioni 2, mtanipa na mshahara. Sasa mshahara ndo tukawa tunavutana. Umeona?
Mm.
Unajua timu hizi za sasa hizi timu za taasisi za jeshi za nini huwa wana viwango vyao, yani huwaga ambavyo wanaweka, kwa sababu unajua mule unaweza unaenda mule unakutana na wachezaji ambao wengine labda ni maaskari.
Mm.
Kwa labda unakuta labda askari yeye kwenye mshahara wa kawaida ambao wanalipwa kazini ni tuseme 300,000, wewe hawawezi wakakuvusha pale.
Mm. Mm. Kwenye 300,000 yao.
Umeona? Hawawezi wakakuvusha. Yani wanataka ile rate iende vile.
Mm.
Umeona? Kwa maana baada ya jamaa sasa tukawa tunavutana sasa kwenye mshahara.
Mm.
Umeona? Mshahara mimi nataka 300,000, wao wanasema sisi tutakupa 250,000.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sisi tutakupa 250,000. Huku na kule nikaona imeongezeka 50, huku nilikuwa nalipwa 200,000. Hii 50 ishaongezeka, siiachi.
Mm.
Umeona? Basi tukakubaliana kwa msimu wa kwanza kwamba tunasaini mkataba wa mwaka mmoja kwa dau la milioni 2 na mshahara 250,000. Basi fresh. Wale jamaa walivyokuja walituma mwakilishi wao. Kwa walivyokuja yule jamaa mimi nikakutana naye. Jamaa nimekutana naye Kariakoo. Bwana piga picha hapo. Mimi nazitaka hizo picha, mimi naondoka nazo. Umeona na karatasi zake zile. Piga picha, sign hapo. Mimi nikasign, nikaona si tena daraja kwanza, mimi narudi zangu Premier League. Kwa hiyo nikasign, nikamwachia makaratasi yake na picha zile, mimi nikaondoka zangu na yeye akaondoka zake. Kwa hiyo nimekaa kama baada kama siku 3 hivi wakanitumia milioni 1. Umeona? Wakamtuma mtu akaleta milioni 1 na nauli 30,000. Bwana nauli utakuja Tanga hii. Umeona? Lini? Wiki ijayo. Basi mimi nikachukua hela yangu nikachanja mbuga.
Subscribe Mwananchi Digital.